Mwambie tena, toka Misri, anza maisha mapya. Huo ndio ujumbe wetu, unasema toka Misri, anza maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Tunatoka Misri. Haleluya. Kwa ibada hii tunatoka Misri. Amen. Kwa kongamano hii lazima tutoke wapi? Misri. Na tuanze maisha mapya. Kitabu cha Kutoka sura 12.
Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 12 hadi 14, Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Ndiyo. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu, katika zile nyumba mtakazokuwamo,
Ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo,
nami nitakapoiona ile damu,
nami nikiona hiyo damu nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote,
wala hapana dhara litakalowapata, wala likawaharibu,
likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Wakati naipiga nchi ya Misri.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana,
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya kuwa sikukuu kwa Bwana,
kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu kwa amri ya milele.
ya Kwa amri ya milele. Niwakaribishe katika kongamano hili zuri, tunaita kongamano la uhuru mkamilifu, kwamba tunatoka utumwani ili tupate kuingia katika nguvu ya imani, nguvu ya ukombozi, nguvu iletayo uthabiti na thawabu nyingi katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunakusanyika mahali hapa tumtukuze Mungu kwa sababu ya ukombozi aliyotutendea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Pasaka si tu ni tukio la zamani, ingawa limeandikwa miaka mingi iliyopita, lakini sio tukio la zamani. Kila mwaka tunakutana, tunasherehekea, tunajikumbusha. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ni tukio bali ni nguvu ya uzima, ni nguvu ya ukombozi ambayo inafanya kazi hata sasa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Kutoka ile sura 12 mstari wa 12 mpaka 14. Kimsingi ungeweza kusoma mstari wa kwanza pale ungeshuka mpaka pale mstari wa 14, lakini sisi tumefupisha ili hapa pana hilo tukio ambalo sisi kwa siku chache zinazokuja wote tutaenda kusherehekea. Kimsingi tunatangaza ule ushindi uliotangazwa miaka mingi iliyopita pale msalabani na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu hatutabembeleza vifungo, hatutabembeleza vifungo, bali tutavivunja kwa nguvu ya Yesu, tutavivunja kwa damu ya Yesu, tutavivunja kwa nguvu ya Yesu Kristo na hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu kizuri kwamba Yesu alipofufuka, amen. Wangapi wanajua Yesu alifufuka? Yesu alipofufuka, haleluya, kila kifungo kilizikwa, kila kifungo kilivunjika, kila kifungo kilianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kila kifungo kilianguka, ikiwa kila ngome zilianguka, ikiwa kila mapepo yalipigwa, ikiwa kila laana ilipigwa, ikiwa kila roho ilipigwa. Kwa hiyo tunapoenda kuadhimisha hii sikukuu ya Pasaka, tunaamini ya kwamba sisi tuko huru kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama vifungo vilianguka, basi hatutabeba vilivyozikwa. Mwambie mwenzako, sitabeba kilichozikwa, sitabeba kilichozikwa, sitabeba kilichozikwa. Nitabeba vilivyo hai, nitabeba uponyaji, nitabeba nguvu, nitabeba maarifa, nitabeba mafanikio, nitabeba wokovu, nitabeba maisha mazuri na watakatifu, nitabeba ujasiri, nitabeba amani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Haleluya. Pe Yesu makofi, haleluya. Pe Yesu makofi, haleluya. Tunatoka Misri. Haleluya. Haleluya. Mashamba ya Misri hayakuwashika Israeli tena. Pingu za Wamisri hazikuwashika Waisraeli tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala miungu yao haikuwashika. Sio unanielewa? Sio unanipata? Walikuwa na bahari ya Shamu, haikufua dafu, haikuwashika. Farasi hazikuwashika, mambo yote yakuwashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoka kwa ujasiri, walitoka na vitu vyao, walitoka wakiwa na wokovu, walitoka wakiwa na uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie wenzako, toka Misri, anza kuishi maisha mapya. Toka Misri, anza maisha mapya. Maisha mapya yapo, yako ndani ya Yesu. Uzima uko ndani ya Yesu, wokovu uko ndani ya Yesu, neema iko ndani ya Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie mambo matatu kimuhtasari sana, matatu kimuhtasari. Jambo la kwanza, maana ya Misri. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya Misri hata leo, maana ya Misri hata leo. Tunasema tunataka kutoka Misri. Tutakuwa na siku 5 hapa za maajabu, siku 5 za kubarikiwa, siku 5 za kuinuliwa, siku 5 za kukombolewa, siku 5 za kuponywa, siku 5 za kubarikiwa, siku 5 za kupandishwa level. Bwana asifiwe sana. Lazima kupandishwa level nyingine. Haleluya, haleluya. Kwa ibada hii lazima siku 5 zilete matokeo, lakini leo hatua ya kwanza lazima tukubali kutoka wapi? Misri. Amen. Lazima tukubali kutoka wapi? Misri. Kesho tukikutana hapa tutazungumza pengine habari za jangwani, kwa sababu Misri tutakuwa tumetoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nione makofi yanapigwa kwa Yesu. Nione Yesu anapigwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Pe Yesu makofi mazuri sana. Misri ni nchi, ni taifa, hata sasa lipo, linajulikana, lina rais wao, wana bendera yao, wana katiba yao, wana kila kitu cha kwao. Lakini katika Biblia imerekodiwa ni taifa ambalo liliwashikilia Waisraeli, wakateswa pale, wakafanyishwa kazi ngumu na nzito. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Lakini hatimaye Mungu akaingilia kati, watu hao wakaamua kutoka hapo na wakachoka, wakaondoka. Misri ikawaachia, wakaondoka kabisa wote kwa ujumla, wao na vitu vyao na watoto wao, wakaondoka na vitu vyao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo tukizungumzia Misri, si tu kwamba ni nchi, lakini ni mfumo wa utawala katika maisha ya kiroho. Amen. Amen. Tunapozungumzia Misri, sio tu sasa ni nchi ambayo tunaijua iliwateka Waisraeli, ikawafanyisha kazi, wakajenga mapiramidi, wakafanya shughuli tofauti tofauti, wengine wakapigwa, wakanyanyasika, wakavunjwa miguu, wengine palikuwa na mateso ya kila namna, watoto wao wengine wakauawa, lakini hiyo nchi bado haikuwaweza kwa sababu neema ya Bwana ilikuwepo. Haleluya. Maisha hayajabadilika sana tangu nyakati zile mpaka sasa, maisha ni yale yale. Leo inawezekana Misri ikapinduka tu ikaja kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni mfumo thabiti na halisi katika mfumo maisha ya kiroho unaowatesa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kazi ya Yesu alikuja kuvunja huo mfumo. Kazi ya Yesu alikuja kuvunja huo mfumo.
Asifiwe sana. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Mfumo huu umejidhihirisha kwa njia mbalimbali. Mfumo huu wa utumwa wa kiroho umejidhihirisha katika maumbile tofauti tofauti, katika hali tofauti tofauti, sura mbalimbali. Sura ya kwanza ikiwa ni dhambi. Amen. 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 Sisi tunatoka Misri. Wangapi wanataka kutoka Misri jamani? Yes. Tukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni dhambi, kwa njia ya kwanza dhambi unaonekana kwa sura ya dhambi. Yapo mengi yanayonena kuhusu dhambi. Haleluya. Lakini kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa tatu, Biblia inasema
Biblia inasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito,
Pigia mstari hapo, ndio,
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Na tuweke kando kila nini? Kila nini?
Mzigo mzito.
Na dhambi inayotuzinga kwa
upesi, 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 upesi,
kwa upesi. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anatoa mashauri ya kwamba pana dhambi inayotuzinga, inazinga watu kwa upesi. Kuna dhambi ina kiburi, ikifukuzwa leo kesho inarudi, ikifukuzwa leo kesho inarudi, ikitubiwa leo kesho inarudi. Maandiko yanatuambia tuweke kando kwa jina la Yesu hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenzetu walitoka Misri wakiwa wanatembea, wamebeba mabegi, wamebeba vitanda, wamebeba magodoro, wamebeba kila kitu, lakini Misri yetu sisi ina dhambi, hatuwezi kutoka kwa njia kubeba mabegi. Kuna namna nyingine ya kutoka, naye anatuambia mwandishi tuweke kando, maana yake tukatae, tujitenge, tusizoelee, tukatae kwa jina la Yesu aliye hai. Ukitaka uyaone matokeo mazuri ya kongamano hili, kubali kuweka kando kila mzigo. Weka kando kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia imejadili mengi kuhusu dhambi. Imeeleza iliingia wapi, imeeleza ilikuwaje. Lakini kitabu cha Warumi, Mtume Paulo anatangaza kwenye ile sura ya 3 mstari wa 23 ya kwamba kulikuwa na uwezekano na kuna uwezekano watu wote walikuwa wametenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Ukristo, utukufu wa Mungu. Kwa hiyo palikuwa na matokeo na madhara, na hii inaonyesha ni kwamba dhambi ile iliwatinga watu wengi, iliwafunika watu wengi, iliwakokota watu wengi, ambaye mshauri wetu kitabu cha Waebrania, mwandishi wa kitabu cha Waebrania ametuambia tuweke kando. Inawezekana kuweka kando, inawezekana tukaokoka, inawezekana tukasalimika ikiwa tukubali, watu wa Bwana wakikubali, wakikiri ya kwamba tumekutana mahali hapa wote tuvikwe vazi jipya, vazi linalofanana kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia yangu inaniambia, yaani dhambi zote unazoziona, zote uzijuazo, amezileta mtu ili waje watoke kwenye utumwa wao, ili wapasa watumie kifaa kinachoitwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Kimsingi walikuwa wamesoma elimu zote za Wamisri, walikuwa wamejifunza mafunzo yote ya Wamisri, na walikuwa wamefanya mazoezi yote ya kuweza kupigana, kwa sababu walikuwa wamejengeshwa mapiramidi marefu. Kwa katika ulimwengu wa mwili walikuwa na nguvu, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana. Wangeweza kufanya kazi kwenye mazingira yoyote, wana njaa, wamechoka, wangeweza kufanya. Angalia, desturi za Wamisri hazikuweza kutumika kuwaokoa. Desturi za Wamisri, lugha ya Wamisri haikuweza kuwaokoa. Elimu ya Kimisri haikuweza.
Gosheni walipowekwa haikuwa na nguvu ya kuokoa. Kilichohitajika hapa ni damu. Kwetu leo inahitajika. Kwao walihitaji damu ya mwana kondoo, damu ya kondoo ama mwana kondoo, ili mradi tu ikimwakilisha Yesu. Bwana atusaidie sana. Ni damu pekee iliyokuwa naweza na sifa ya kuokoa. Hawa Waisraeli mpendwa, walikuwa na neema kama sita ambazo walikuwa nazo, lakini hizi neema zote hakuna hata moja iliyoweza kutumika. Walikuwa na neema ya kuchaguliwa, waliitwa taifa teule. Utaniambia wakati gani? Mbona walikuwa utumwani? Mungu alikuwa ameshasema na babu yao Ibrahim, ameshawaambia, amemtamkia kwamba amemchagua yeye na uzao wake wote watakuwa watu wake. Haleluya. Alikuwa amezungumza na wale wazee wote kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa walikuwa na neema ya kuchaguliwa, lakini neema ya kuchaguliwa haikuweza kuwaokoa. Walikuwa na neema ya kukaa ndani ya agano. Hii ilikuwa ni neema nyingine, yaani wako ndani ya agano, ni neema ya pekee, nayo haikuweza. Walikuwa na neema ya uwepo wa Bwana, ndio tunajua ilijidhihirisha sana wakiwa jangwani katika nini, hema ya kukutania na hekalu, ndio ilikuwepo tangu awali. Yote hayakuhitajika, hayakufaa. Walikuwa na neema za kila namna, neema ya ahadi ya Masihi kutoka kwao, walikuwa na neema ya sheria, walikuwa na neema ya neno, neema ya mafunuo. Mafunuo yote yalitoka kwao, yalipitia kwao. Neema zote walikuwa nazo. Ukizaliwa tu ukiwa Mwisraeli, hizi neema sita zote ulikuwa nazo na ungezi enjoy privilege zote hizi. Lakini wakati wa kukombolewa hizi zote zilisizi. Tunahitaji damu ya Yesu kuliko kitu kingine. Ituoshe, itusafishe, itutakase, ituhifadhi, itusamehe dhambi, ituondolee makunyanzi. Damu ya Yesu ndio imeonekana sabuni bora na yenye nguvu inaweza kuosha, kututakasa, kutusafisha, kutusamehe na kila kitu. Kisha ndipo tustahili kwa privilege zingine, kwa ahadi zingine, kwa mapaji mengine ya Yesu Kristo kadiri atakavyotujalia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, kama utahitaji kutoka Misri, cha kwanza ujue Misri ni nini. Kila mtu anaweza kuwa na Misri yake hapa. Wiki hii na leo hii tutashughulika na kila aina ya utumwa ulioko, na ni rahisi sana, ambalo ni hatua ya tatu ama jambo la tatu ninalotaka kukwambia ni namna gani unatoka, ni jinsi gani unatoka sasa Misri. Umeshajua Misri ni nini, na inawezekana ukapiga hesabu ukaona maisha yako yanazungukwa na nini. Inawezekana ukapiga hesabu ukaona maisha yako yakoje, watu wanakusemaje, unaonekanaje, nafsi yako inakiri kitu gani. Vile ulivyo, iko damu ya Yesu inaweza kukutakasa, iko damu ya Yesu inaweza kukusafisha, iko damu ya Yesu inaweza kuondoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaongea na Musa kwenye kitabu hicho hicho cha 12, ukianzia mstari wa 7, anawapa procedure, hatua za kufanya ili wao wapate kusalimika. Anawaambia watahitaji kila nyumba, kila familia wamle mwana kondoo. Wakimchinja mwana kondoo, anamwambia Musa, wataitwaa damu ya huyo mwana kondoo waipake kwenye mimo ya milango yake. Ikishapakwa kwenye mimo ya milango, ile mimo ya milango, adui, mharibu, mtoa hukumu, malaika wa kisasi atakapokuja ataangalia alama. Anasema hivi, hataangalia kwamba ni Mwisraeli, anawajua kwa majina ndio, lakini hakutaka kutumia majina yao.
Alitaka kuangalia utii, alitaka kuangalia wanakubali, alitaka kuangalia ushiriki binafsi. Kila mtu kwa nafasi yake na kwa namna yake. Anawaambia atakayetii akapaka damu pale mlangoni, atakayepita aharibu akaiona damu, anaruka juu, mauti inaruka juu, kifo kinaruka juu, hiyo nyumba na watu wake hawatakuwa na madhara. It was very simple. Ilikuwa ni rahisi sana. Ilikuwa ni rahisi sana. Wewe kuweka damu na watu wakafanya. Wapo waliofanya. Sina kumbukumbu kwenye maandiko kwamba nani hakufanya, lakini kama maandiko yanatuambia walifanya. Na usiku ule kweli ilipotokea ile siku iliyoamuliwa, siku ile ya 14 ya mwezi, baada ya siku ya 14 ya mwezi, Biblia inasema ikatokea Misri kumeamuka vilio kila mahali, kifo cha mwanadamu mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wa kila kitu wamekufa. Lakini kwa Waisraeli watu wamesalimika. Kwa sababu gani? Damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu wapendwa ina nguvu. Tunachotakiwa ni kwenda kwa Yesu kwa ujasiri. Ukiitaka damu yake ikutakase zaidi na zaidi, ikusafishe tena na tena, ikamfanye ukamilisho ya kwamba kuna mahali fulani umemkwaza Mungu, umemkwaza Yesu kwa njia yoyote ile. Damu ya Yesu ipo hadi leo, inaweza kusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwendea Yesu kwa damu, tukaitaka damu, tukaiomba damu, tukakiri, damu ya Yesu inafanya kazi kwa tamko. Katika kitabu cha Ufunuo ile sura 12 mstari wa 11, maandiko yanasema wakamshinda adui yule kwa damu ya mwana-kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Maana yake nini? Tunahitaji kuiomba, unahitaji kuiita damu kila wakati, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kila saa, kila wakati, kwamba ije ikutakase. Ukifanya hivyo, kimsingi utakuwa unakufanya kumbukizi bora na jema kwa ajili ya kifo cha Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unajihakikishia wewe Misri unatoka kwa jina la Yesu hai. Mpendwa, ama umefika hapa, ima ulikuwa umerudi nyuma kiroho, ama umefika hapa lakini kwa namna moja ama nyingine, damu ya Yesu ipo kwa ajili yako. Na njia ya tatu ni kujua nguvu ya damu ya Yesu. Maana yake nini? Maana lazima tukubali kujipatanisha na Mungu kila wakati. Lazima tukubali kutubu uovu wetu kila wakati. Lazima tukubali kwamba yeye Yesu Kristo ametufia msalabani ili sisi tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushikamane na huyu Kristo. Haijalishi dunia inasemaje, sisi tuseme damu ya Yesu ndiyo iliyotusamehe. Damu ya Yesu, dhabihu ya Yesu ndiyo iliyotukomboa. Dhabihu ya Yesu ndiyo iliyotutangaza na kutuweka huru kwa jina la Yesu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi napenda sana juu ya hitaji la wokovu. Wanapenda siku ya kwanza nimwambie mwanadamu, angalia maisha unayoishi, angalia mwenendo ulionao, angalia jinsi unavyokwenda, angalia namna unavyokwenda, sio sawa. Mbingu hazitaki, watu hawataki, majirani hawataki, jamaa hawataki. Yesu anakuita, njoo mgeukie, patana na huyu Mungu, utaona ukiinuliwa kwa jina la Yesu hai. Tutaluka, tutacheza, tutashangilia hapa kwa sababu tu tumekubali kutoka Misri. Nataka nikuhakikishie hakuna vimbe zitakazobaki kwenye mwili wa mtu, hazipo. Vifungo kwa jina la Yesu aliye hai. Kabla hatujafika huko, kwanza tutoke Misri. Waweza nunua magari, waweza jenga nyumba, waweza kuzaa watoto mpaka wa Kihindi na wa Kichina. Yesu ashindwi, hata kama mume wako ni mua tu ametoka kabura nzwiri, sawa tu, lakini unaweza zaa Mchina. Hey! Waweza kupata kitu ambacho sio cha kawaida kwa jina la Yesu hai. Huyu Mungu tulionaye, huyu Mungu aliyewatoa jamaa Misri. Sikiliza, Misri haikubembelezwa, iliamuliwa iwaache.
Iliamuliwa iwaache. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Lakini nimekuambia hawa jamaa wana neema zote sita. Hakuna hata neema iliyotumika hata moja. Damu ya Yesu ilifanya kazi. Nataka damu ya Yesu kwanza itutakase, itusafishe, ituoshe. Bwana asifiwe sana. Si tumekutana hapa? Si tumekutana hapa leo? Tumekuja hapa leo, kila mmoja kwa namna yake. Iko damu ya Yesu inatamani tutakaswe. Toka Misri. Toka wapi? Toka wapi? Toka wapi? Toka Misri kwanza. Kubali kutoka Misri. Kubali kuiacha Misri. Kubali kukimbia Misri. Kubali kutoroka Misri. Kubali kuwekwa huru. Kubali yavunjwe ya maagano ya kikabila, maagano ya kifamilia. Kubali yavunjike. Hayo maroho yavunjike. Bwana asifiwe sana. Siku moja umesababisha watu kwenye familia moja wamepigana, we wanaulizana mboga imeibiwa nani, kumbe ni wewe. Alafu umeunyuti. Kwa sababu gani? Pana roho ya Kimisri. Pana roho ya nini? Ya Kimisri ndani. Lazima zitasakwa hizo roho za Kimisri. Haleluya. Zilete mwenyewe. Usubiri ukawa kama Akani. Akani mpaka anasakwa. Wanamsaka Akani, Akani ametulia na yupo anajua. Unaweza kujipatanisha na Mungu. Unaweza kufanya mapatano na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.